Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Asasi ya Mazao ya Bustani iitwayo TAHA, kwa pamoja tumeandaa kongamano la kikanda lenye lengo la kuongeza hamasa ya uwekezaji na kuibua fursa mpya za biashara ya mazao ya bustani nchini, ambayo ni pamoja na matunda, mboga mboga, maua na viungo, ambao kwa lugha rahisi ya Kiingereza tumekuwa tukisema mazao ya aina ya horticulture. Kongamano hilo litafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 5 Disemba ya mwaka huu 2020 katika hoteli ya Hyatt Regency iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Itakumbukwa kwamba ni hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akilihutubia Bunge la 12 tarehe 13 Novemba mwaka 2020 aliainisha vipaumbele vifuatavyo ili kuimarisha sekta ya kilimo cha mazao ya bustani. Kwanza, kuweka mkazo mkubwa kwenye kilimo cha mazao ya bustani, yaani matunda, mboga mboga, maua pamoja na viungo. Pili, katika kuendeleza kilimo cha mazao ya bustani na kwamba serikali imekusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, minofu ya samaki pamoja na nyama. Tatu, Mheshimiwa Rais alizitaka Wizara za Kilimo, Viwanda na Biashara na Mambo ya Nje, mabalozi na sekta binafsi kujipanga katika kutafuta masoko na kusaini makubaliano yatakayonufaisha nchi yetu kwa ujumla. Kama sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais na ili kuhakikisha kwamba uwekezaji na upatikanaji wa masoko ya bidhaa na huduma katika tasnia ya kilimo cha bustani unaongezeka, Wizara ya Kilimo inaungana na asasi ya TAHA kufanya kongamano kubwa la uwekezaji lenye jina la Regional Horticultural Trade and Investment Forum ambalo kama nilivyoeleza awali ya kwamba litafanyika tarehe 5 mwezi huu Disemba mwaka 2020 katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kongamano la tarehe 5 Disemba 2020 litaongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ili kuhakikisha sekta ya kilimo cha mazao ya bustani inaendelea kukua kwa kasi kwa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi katika kutekeleza vipaumbele vilivyotajwa na Mheshimiwa Rais tarehe 13 Novemba alipokuwa akilihutubia Bunge. Kulingana na hotuba hiyo, kilimo cha mazao ya bustani yani horticulture ni miongoni mwa sekta ndogo ya mazao inayokuwa kwa kiasi kikubwa. Hadi sasa Tanzania inashika nafasi ya 20 kwa kuzalisha mazao hayo duniani. Mauzo ya mazao ya bustani kwenda nje ya nchi yameongezeka toka dola za Kimarekani milioni 412 na ilikuwa mwaka 2015 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 779 kwa mwaka 2019. Ndugu wanahabari, uwepo wa kanda za kibiashara za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC zenye idadi ya watu wapatao milioni 500 inaashiria fursa kubwa ya soko la bidhaa ya mazao ya bustani. Hii ni fursa kubwa kwa wadau wa sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kuwekeza katika swala zima la mnyororo wa thamani wa tasnia ya kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda na maua pamoja na viungo. Na katika hili tunawekeza katika mnyororo wa thamani katika kilimo cha mazao ya bustani kwa lengo la kufungua fursa za kibiashara ndani na baina ya nchi na nchi ili kuleta uhusiano linganifu wa kibiashara utakaonufaisha pande zote mbili pamoja na kubadilishana taarifa ambazo zitakuwa ni muhimu zaidi katika swala zima la kibiashara. Ndugu wanahabari, kupitia kongamano hilo ambalo litakuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa 12, washiriki watapata nafasi ya kutambua fursa mbalimbali za uwekezaji na masoko ya bidhaa za mazao ya bustani yani horticulture katika masoko ya kikanda na pia ya kimataifa. Kongamano hili pia litatoa fursa ya kujadili changamoto mbalimbali za biashara za kimataifa na jinsi ya kuboresha na zaidi kuinua viwango vya mazao ya bustani ili kukidhi mahitaji ya kitaifa na ya kimataifa. Ndugu zangu na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, mimi nikiwa ndio katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu wote, wadau wote, sekta binafsi pamoja na serikali ili tuweze kushiriki ili kongamano la kimataifa ambalo linategemewa kuhudhuriwa na watu zaidi ya watu 400.
Nimalize kwa kusema kwamba taarifa hii imetolewa na mimi Gerald Kusaya ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo. Asanteni.